Karibu Alchemy Movies Recaps na tunasonga mbele na episodi ya pili. Picha ni The Very, na kama ni mara ya kwanza unakutana channel hii, pitia sehemu ya kwanza na kisha usiache kusubscribe, kulike na kushare. Basi tunaanza kwa kumuona huyu jamaa akiwa anatembea barabarani, anaonekana amelewa sana. Anavuka pasipo kuangalia kidogo tu agongwe, lakini hakufika mbali akawa amegongwa na gari nyingine na hapo hapo akawa amepoteza maisha. Habari za hivi punde, mwendo wa saa 3 asubuhi karibu na makutano ya Hakdong katika Cheongdam, Dong Jang Minho, mwanachama wa kikundi maarufu cha masanamu cha Blitz, aligongwa na lori na kuaga maisha. Polisi walisema dawa za kulevya zilipatikana katika maeneo hayo. Yo Ji anaingia kazini akiwa amechelewa. Habari Jio, sikujitambulisha vizuri kwa sababu ya ratiba yetu ya kazi inakuwa inabana sana. Hata hivyo nilitii mara mbili katika fizikia ya sayansi na kompyuta. Nilikuwa na akili ya uchambuzi kabla sijaja hapa, kwa hivyo ni muhimu sana katika utafutaji wa habari. Jiok akasema inatosha. Ah, haya sawa. Wakati mwamba akitoka anakutana na binti So Yeo na kuanza kumtapikia maneno makali sana. Ha, sikujua kama tayari umerudi kazini. Inavutia sana eh? Lakini usisahau onyo langu nililokupatia. Kisha akaenda zake. Han Jiuk anaporudi magetoni kwake anaendelea na uchunguzi wake na mpaka hapa anawahisi watu wanne ya kuwa ndo wahusika, ambaye ni bibi So Yeo, Chifu Ha, mwanamama Duji Suk pamoja na Director Kang. Ni majira ya usiku, inaingia gari moja na wanashuka mtu nne, na huyu bwana anauliza yuko wapi, kisha wanamuonyesha. Wanafungua ndani, kuna mwamba mmoja kachapika kinoma noma. Huyu ni Mr. Yo, amekuwa akisambaza mambo yetu nchi nzima. Mwamba anishia kuuliza wewe ni nani na kwa nini unafanya hivi? Wewe mpuzi, bado hujapata somo eh? Mwisho anashuka bosi mwenyewe, maana anaona kama vijana wanamchelewesha. Kwanza anapunguza uzito mikononi, kisha anapewa bonge la panga na hakuwa na maswali ya kuuliza. Alifika na kumchinja kama kuku mpaka mbwa walikaa kimya kwa sababu hawajawahi kushuhudia binadamu mwenye ukatili kuwazidi wao. Hapa tunamwona Yoji akiwa zake anaperuzi, akawa amekuja huyu jamaa na wanafanya kazi katika ofisi moja. Anamwambia utaishia kuteseka kama utaendelea kula vitu hivi kama mimi, unatakiwa ule chakula halisi na sio mapochopocho. Han Jiuk akiwa ametulia zake hapa, kuna mtu anafika mitaa hii, anamuuliza vipi, nimechelewa? Nifikiri umekufa bana. Vipi, uko vizuri? Lakini huyu bwana anampatia bahasha na kumwambia kuwa timu yako ilisimama kwa mwaka mmoja na kiwango cha usalama kwa sasa ni kikubwa sana, hivyo ilibidi nipige picha ili niweze kuchapisha kila kitu. Ah, asante kwa hilo. Je, unahitaji chochote mheshimiwa? Han Jiuk hakumjibu, akatoa kadi na kumpatia huyu mzee. Tunarudishwa Dandong chini ya miaka 2 iliyopita katika kumbukumbu za Han Jiuk. Alikuja kuonana na huyu jamaa, naye akawa anamuuliza wewe ni nani? Wewe ndiye Lee Chongil sio? Mwamba anashangaa kuona anajulikana na wasiofahamika. Ehe, Director Kim Dong Wang sio? Una hamu ya kifo? Niliambiwa kuwa wewe ndiye unatoa habari muhimu za uhalifu. Alisema alikukuta mpakani ukiomba chakula, naye akakuchukulia kama ndugu. Pia alisema unaendelea vizuri katika genge la Haya kwa sasa. Nyinyi ndio mlifanya hivyo kwa Director Kim, si ndio? Jamaa ikabidi avute fegi kwanza, make anaona huyu jamaa anamjua vizuri sana. Mwisho Han Jiuk akamwachia kipande cha dhahabu na kusepa zake. Tangu hapo Lee Chongil akaanza kuwapa information nyingi sana kuhusu magenge yote ya kihalifu yanayopatikana hapo China. Na hapa tunaliona lile tukio la Han Jiuk akiwa na wenzake mara ya mwisho, na hapo ndipo anasema mwanzo wa kumbukumbu nilizopoteza. Sasa tunatoka katika kumbukumbu za mwamba, amekuja kuonana na dokta aka therapist. Anamuuliza unajisikiaje? Niko sawa. Unaweza kunipa kitu chenye nguvu kuliko methadone? Alisaidia hata ninapokunywa vidonge kadhaa. Dokta anamwambia ikiwa unategemea mwili wako hautastahimili mtetemo wa mikono yako. Je, kumbukumbu zimerejea? Sawa, sio lazima uniambie kama hutaki, lakini kumbuka ukweli uliohifadhiwa katika ubongo wako ni mchanganyiko wa kumbukumbu na hisia zako. Lakini kesi yako sio ya kawaida. Kumbukumbu zako zimepotea, lakini bado una hisia. Hasira, kisasi, huzuni bado vipo ndani yako, lakini hujui hizo hisia zinatoka wapi. Nguvu ya hisia ina nguvu kuliko kumbukumbu. Mwamba baada ya kutoka kwa dokta anarudi zake mzigoni na kumkuta Chief Ha akiwa amemsubiri. Kasimama na kumwambia nifuate kwa deputy commissioner, maana anataka kutuona. Baada ya kufika wanaambia wakae. Mwanamama Doji Su anasema nafikiri umeona mapungufu yaliyopo na sote tunafahamiana vyema kabisa, hebu unganisha kidole hapo kwanza. Unaweza kutuambia huyu mtu ni nani? Mwamba ikabidi asimame kwanza. Anasema jina lake la kweli sio Jang Gwang-cheol, ni Choi Gwang-cheol. Hakuzaliwa Yanji City China, bali alizaliwa Vladivostok. Alizaliwa na baba mwenye asili ya Kikorea na mama mwenye asili ya Kirusi, na alimuua baba yake kwa mikono yake mwenyewe alipokuwa kijana. Baada ya hapo alikuja kubadilisha jina lake la ukoo baada ya kufanya mauaji hayo. Baada ya muda kupita, aliingia kwenye mafia ya Urusi huko mashariki ya mbali. Alijiunga na kundi la Samwa katika jiji la Yanji City, kisha akaingia kwenye genge la Haya. Bosi wa kundi la Haya anamwamini zaidi, kwani yeye ndiye mtu wa pili katika kundi hilo kwenye uongozi. Mwisho Han Jiuk na Chifa wanakuja katika kituo cha polisi baada ya kupata taarifa kwa Gwang Cheol na wenzake wamekamatwa. Mkuu wa kituo anasema tangu tumemleta hapa hajasema chochote.
Wala kula chochote hadi tumetumia uwezo na taaluma tulionao, lakini amegoma kabisa kusema. Hatujawahi kuona mtu mbishi kama huyu. Ndio, nitaingia mwenyewe kumfanyia mahojiano, lakini ningeomba kabla ya kuingia CCTV zote zilizomo ndani ziweze kuzimwa. Ase, jamaa alitembezewa kichapo unaambiwa. Baada ya kutoka ndani alikuja kumfanyia mahojiano huyu mzee ambaye inasadikika kuwa alikuwa ni dereva Wang Cheol. Huenda angeweza kumsaidia kupata taarifa ambazo zingeweza kumsaidia kufikia ukweli wa mwaka mmoja uliopita. Wakati Han Ji-ok akielekea mahali, alipokea simu ya Yo Ji-yi. Anasema nimetoka kwa mmoja niliyekuwa nafanya naye kazi siku chache zilizopita katika ofisi ya upelelezi wa nchi za nje. Aliwakamata wanachama wa kundi la madawa ya kulevya kutoka China na kukuta simu iliyoharibika, na mwenzangu anahusika kurestore data kutoka kwake. Alipata kitu kwenye simu hiyo na kunitumia. Sawa, ni nini hicho? Subiri, nimeweza kukutumia, unaweza kutazama. Mwamba anapofungua anakuta ni picha zake. Han Ji-ok akachukua jukumu la kurudi kituo cha polisi, akawa amepishana na gari moja na akawa amelitilia mashaka, naye hakutaka kusubiri, akawa ameamua kulifuatilia. Barabarani vita ilikuwa ni kali sana. Mwisho Han Ji-ok akawa amepata ajali, japo hakuumia sana, lakini jambo alilokuja kuligundua ni kwamba yule mzee aliyemfanyia mahojiano ndo alikuwa mhusika aliyekuwa akimhitaji. Baada ya pale anarudi kituoni na kukuta majanga mengi sana yamefanyika. Moja kwa moja mpaka chumba cha CCTV kamera kutazama ni nini kilichotokea. Anagundua moja kati ya watu waliokuwa pale ni Lee Chongili ambaye alikuwa akiwapatia information nyingi sana wakati ule wako China. Na hapo anakumbuka kuwa ile siku wakati yupo na wenzake wawili, huyu Lee Chongili ndiye aliweza kumfungulia mlango, na baada ya hapo yalitokea mauaji ya marafiki zake hao. Na huu ndio mwisho wa episodi hii ya pili. Tukutane katika episodi ya tatu, na pia nakumbusha kama wewe ni mgeni katika channel hii unakutana mara ya kwanza, tunaomba usubscribe, ulike na kushare. Pia usisahau kutana notification bell. Pia tunaomba radhi kwa kuchelewesha mzigo huu hapa. Kuanzia sasa tutajitahidi mzigo huu utakuwepo hewani kwa wakati. Thank you for your time. Bye bye.